Zaidi ya familia 1000 Sericho wanufaika na msaada wa chakula huku vikundi 34 vya kina mama wakinufaika na mpango wa kuwainua kiuchumi kutoka afisi ya Mumina Bonaya. Mwakilishi wa kina mama gatuzi la Isiolo Mumina Bonaya ametekeleza mpango wa kuwainua kiuchumi vikundi vya kina mama 34 katika wadi ya Sericho. Akizungumza baada ya kupeana hundi hizo, Mumina Bonaya amesema zaidi ya familia 1000 zisizojiweza zimepokea msaada wa chakula kutoka afisi yake na pia kupeana hundi ya shilingi 900,000 kwa vikundi 9 vya kina mama kuwainua kiuchumi.
Vile mnaona hapa kuna chakula ambayo nimefikisha ya kuweza kupeana kwa 1000 household Sericho ward nzima, lakini Sericho town wamepata household 600. Tuko na committees hapa, wale wanasaidia kugawa hii chakula kwa sababu haitoshi kila mtu, wale wanapewa ni wale hawajiwezi. Kwa hivyo committee hapa ndio wanajua nyumba gani haijiwezi na nyumba gani ndio inajiweza, so ndio waweze kufikisha hii chakula kwa ule mtu anafaa kupata, kwa sababu si kila mtu atapata juu iko chache. Ya pili, tumekuwa hapa leo na kina mama, vijana na wazee kufanya empowerment program. Nina furaha sana kwa sababu tumeset ground ndio tuweze kufanyia wamama na vijana wa hii sehemu harambee kubwa ya kuweza kufanya village saving yao, hiyo concept ikuwe successful hii sehemu pia. Vile mnajua hiyo concept ya village saving and loaning imeshika tu area ya hizi wards za town. Hizi area ya rural hakuna NGOs ama watu wameweza kufika kufunza kina mama, vijana na wazee, kwa sababu bila kufanya savings ni ngumu sana kufanya any investment. Kwa hivyo leo masomo wamepata vile watafanya savings na vile watafanya loaning. Ofisi yangu, kwa sababu kiwango ya uwezo yangu iko chini, ile kitu nimewawezesha nayo ni hiyo training, na ile kitu kingine nimewawezesha nayo ni kuwanunulia hiyo sanduku. Group ya kina mama 25 wamepata training na wamepata hiyo sanduku.
Naye Gavana Abdi Ibrahim Guyo akiwakilishwa na katibu wa serikali ya kaunti Dade Boru akipeana pesa taslim shilingi milioni 1,500,000 kwa vikundi 25 vya kina mama Sericho, kila kikundi ikipokea pesa taslim 50,000. Kwa upande wake Mohamed Kulumpo ambaye ni mshirikishi wa afisi ya Mumina akizungumza akiwa Iresa Boru amesema afisi ya mwakilishi wa kina mama Isiolo itaendelea kuwashika mkono wakazi kurejelea hali yao ya kawaida.
Siku ya leo tuna furaha kuwa hapa tena. Nafikiri hii ni mara yetu ya nne kuwa hapa. Mara ya kwanza wakati mafuriko ya mto ilitendeka katika huko mahali panaitwa Iresa Boru, ambaye ilikuwa original Iresa Boru, tulikuwa hapa kuhamisha hao wananchi, kuwalete hapa, kuokoa hizo mali zao, kuwalete hapa. Hiyo ilikuwa kwa niaba ya Mheshimiwa Mumina Gollo Bonaya. Mara ya pili tulikuja hapa kujenga hizi classes ambazo mnaona hapa. Leo tumewaletea chakula, najua ni kidogo, haitaweza kuwafikia kila mtu, lakini ni kiasi ya uwezo wake, ile kidogo yuko naye, na si hapa peke yake, kwingine kote pia tunapeleka, tutapeleka Sericho, tunapeleka mpaka Modogashe na huko kwingine pia mpaka Marti, yote tutakuwa tunapeleka hii chakula. Nafikiri kulingana na uwezo wake, ile uwezo yuko naye ni kidogo, lakini atahakikisha kila mahali at least ameweka mguu yake.
Baada ya Kulumpo kuzungumza, Adan Mohamed ambaye ni mkazi wa Iresa Boru ametoa wito kwa afisi ya Mumina Bonaya kuongeza kiwango cha chakula kuwafikia wakazi zaidi.
Tunashukuru Mumina Bogolo, kulikuwa changamoto, kulikuwa hatuna shule, tumetusaidia, tumejengewa shule, sasa hii tuko sawa na tumeletewa ration na chakula hapa, isipokuwa sisi tumekuwa wengi na tunahitaji tena wengine watusaidie venye Mumina ametusaidia.
Naye mzee Boru Jarso ambaye ni mzee wa eneo hilo la Sericho ametoa shukurani kwa afisi hiyo kwa juhudi za kuwahudumia wakazi ipasavyo.
Natoa shukrani kwa niaba ya jamii ya Sericho. Hii mheshimiwa ametuletea chakula, ametuletea vitu ya ni hema, ametuletea pesa, ametuinua kijamii.
Kila mtu amefaidika, tunatoa shukrani kwake, tumeshukuru zaidi na ataendelea hivyo na tutamrudisha bado atuhudumie miaka 5 ingine. Shukrani, tumeshukuru zaidi, asanteni sana.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangeri Guyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.